Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Na ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia ambacho wengi wenu mnakitumia, na hiki ndicho kitabu kikubwa katika miongoni mwa vitabu vikubwa walivyopewa wana wa Israeli. Ukisoma katika 12 7 Isaya, amini Hesabu, utaona hizi habari. Na ndio maana hata Bwana Yesu katika 5:17 Mathayo anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati wala manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Maana yake hata yote yatimie, kwa maana mpaka siku ya Kiyama Torati haitaondoka mafundisho yake, haitaondoka maelekezo yake, haitaondoka katika wana wa Israeli katika kuifuata na kuitii. Na ndio maana hata Yesu kila alichokuwa akiulizwa alikuwa akirejea katika Torati. Kwa mfano walimuuliza katika 12:28 Marko aliulizwa juu ya Mungu, akasema, sikia e Israeli, unaona bwana, Mungu wetu ni Mungu mmoja. Hii ni amri aliyopewa Nabii Musa. Hii ni amri aliyopewa Nabii Musa ambayo Yesu aliendelea nayo kuitangaza. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maneno hayo yanapata katika Kutoka 20:1. Yesu kaja kuyanukuu na akayaingiza kwenye Injili, ili mradi yako mambo mengi sana ambayo Yesu alikuwa akirejea kwenye Torati. Kwa hiyo vile vile kwenye kitabu cha Kumbukumbu ambacho ni kitabu cha tano katika vitabu vitano alivyopewa Nabii Musa viitwavyo Torati, Kumbukumbu 14:8, vile vile Nabii Musa kwa yale aliyofunuliwa na Mungu anakazia juu ya uharamu wa mnyama aitwaye nguruwe. Anasema, na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hacheui huyu nguruwe, huyu ni najisi kwenu. Wanaambiwa wana wa Israeli hapa, kwa sababu Torati ililetwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kama ukisoma Malaki 4:4, ililetwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wanaambiwa wana wa Israeli, hii ni kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguruwe kaharamishwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala msiguse mizoga yao. Leo ndugu zangu, tunajaribu kumbadilisha huyu nyama, huyu nguruwe kwa maneno ya AKA kama wanavyoita vijana, mara sijui white pepper, mara sijui mbuzi Katoliki, mara sijui kitimoto. Sasa imagine we kitimoto, kitimoto kitimoto, wewe ile neno lenyewe kitimoto, alafu wewe unakula, yani unakula moto, yani unajua kabisa mimi nakula moto, alafu naendelea kula. Jamani, tumuogope Mungu. Hawa wanyama amewaumba Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe kwa kujua madhara yake, kwa kujua madhara yake, na ndio maana akatutahadharisha kwamba hawa tule na hawa tusile. Tena bahati nzuri hivi vitu Mungu katuwekea mipaka, tumbia vitu vingi. Kwa mfano matunda, Mungu katuletea matunda kwa msimu. Msimu wa maembe ni special kwa ajili ya maembe.
Msimu wa machungwa ni special kwa ajili ya machungwa. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo alivyotuumbia katika wanyama, katika ndege, katika matunda. Yapo matunda ambayo kwetu kila ni sumu, na zipo mboga ambazo haziliwi kwa mwanadamu, haziliwi, ni special kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo tusilazimishe tukala tu kwa sababu ya kufurahisha nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nguruwe kwa mujibu wa Torati kama tulivyosikia ni haramu. Lakini kadhalika Nabii Isaya ni mwendelezo wa Biblia, na nimepunguza kutoa aya nyingi ndani ya Qur'ani na nimekazia nitoe aya nyingi ndani ya Biblia kwa sababu wafuasi wengi, ukiondoa ndugu zetu wale wanaosali siku ya Jumamosi waitwao Waadventista wa Sabato, hawa ndio ambao wameifuata at least Biblia asilimia naweza kusema kama 60 hivi. Kwa sababu wenyewe hawali nyama ya nguruwe. Hawali kabisa nyama ya nguruwe kabisa kabisa kabisa. Wasabato wanaosali siku ya Jumamosi hawali kabisa nyama ya nguruwe, lakini majority ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanakula na kuishabikia nguruwe. Bahati mbaya sana ni kwa sababu vile vile asilimia kubwa ya hawa ndugu zetu si wafuasi wazuri wasomaji wa Biblia. Kama angekuwa ni wasomaji wazuri wa Biblia, mimi naamini wasingekuwa ni wenye kushabikia nyama ya nguruwe, kwa sababu aya ziko nyingi zilizopiga marufuku ulaji wa nguruwe. Mathalan, sura ya 66 ya kitabu kiitwacho kitabu cha Nabii Isaya. Huyu Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu ambao wamemzungumza vizuri sana Mwenyezi Mungu kwa sifa zake sana kabisa. Ni mmoja katika manabii ambao sisi kama Waislamu tunamkubali sana huu Nabii Isaya kwa maandiko yake, namna alivyoweza kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Sasa Nabii Isaya katika Isaya 66 aya 17, hebu tuisikilize ndugu zangu aya hii kwa kweli, kwa wewe utakayebahatika kufuatilia TV hii ya Mtoro Online TV, nadhani hautarudia tena kuila nyama ya nguruwe. Labda Mwenyezi Mungu awe amepiga kitu katika moyo wako wa kutokusikia wala kutekeleza yale ambayo Mungu ameyafunua. Katika Isaya anasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe. Sikiliza vizuri, wa kila nyama ya nguruwe. Narudia tena, wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana Mungu. Tena kwa capital letter, imemalizia kwa capital letter. Maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Mwenyezi Mungu ambaye yeye sifa yake ni mlishaji, na yeye ndiye mtoaji wa uhai, na yeye ndiye anayehuisha. Yaani baada ya kuwa amekujalia kukupa uhai, kisha akakufisha, kisha sifa yake anahuisha, kwa maana yeye ndiye atakayeweza kutufufua. Inshallah aya hii nimalizie, japo nitaka kutoa sura ya 5 ya 60. Kwa nini Mungu amepiga marufuku ulaji wa nguruwe? Kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 ya 60, Mwenyezi Mungu anasema walilaaniwa baadhi ya wana wa Israeli kwa sababu ya kutoshikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Hivyo akawafanya wengine kuwa nguruwe na wengine akawafanya kuwa nyani. Na ndio maana baadhi ya wanahistoria wanasema chanzo cha binadamu alikuwa ni nyani, kitu ambacho si kweli. Chanzo cha binadamu yeye katokana na udongo, akamuumba Adam, na kutokana na Adam na mama yetu Hawa ndio tukapatikana wanadamu. Hizo ndio chanzo. Lakini baadhi ya wanadamu katika wana wa Israeli kwa kutoshikamana na Torati ya Nabii Musa, Mungu akawafanya wengine kuwa nguruwe. Kwa hiyo wewe unayekula nguruwe ni kuonye. Yawezekana ukaona kula babu yako wa zamani au shangazi yako wa zamani. Maana asili yake huyu nguruwe yasemekana alikuwa ni mwanadamu, akushikamana na amri za Mungu, Mungu akawa amemlani na kumfanya kuwa nguruwe na kumfanya kuwa nyani. Mwenyezi Mungu Awaongoze kuiendea yaliyo ya haki, na Mwenyezi Mungu akukingeni na kuyafata maamrisho ya shetani, kwa sababu lengo la shetani ni kutaka kutupoteza sisi wanadamu, kwa kuwa yeye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu na ahadi yake ni kuingia moto wa Jahannam. Na hivyo ahadi aliyochukua huyo Ibilisi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kwa kuwa nimelaaniwa kwa sababu ya kutokumsujudia Adam, sitaingia peke yangu, bali katika kizazi chake Adam nitawapoteza wale ambao nitafanikiwa kuwapoteza. Na Mungu akamwambia, utakaowapata hao watakuwa kwako, lakini watakaonifuata mimi Allah hutaweza kuwapata abadan kat.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.